Shetani anaparete au anafanya kazi kwenye vitu vidogo vidogo tu ambao tunavidharau wengi, tunaona kama vile havina mashiko. Ndivyo anavyofanya shetani. Akiona kwamba kwenye eneo la dhambi umeshinda, anatumia vitu vingine vidogo vidogo ambao unavidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda kusoma mwenyewe Isaya 59 mstari wa 2 utaona. Jambo la mwisho, alafu tukamshukuru Mungu. Kuwa mnyenyekevu na msikivu kwa mkuu wako. Unahitaji mahusiano yako yawe imara na huyu Mungu, lazima uwe nyenyekevu mbele yake. Tunaposema mkuu wako, mkuu ni Mungu mwenyewe. Hakuna mkuu zaidi ya Mungu. Ni kweli tuna ngazi ya chini, kuna maaskofu, wachungaji, lakini mkuu zaidi ni Mungu ambaye hata anayewatumia au maaskofu, wachungaji, sio wainjilisti, mitume, kina nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe mnyenyekevu na msikivu. Mkuu wetu ni Mungu. Anapokuelekeza kitu, msikilize. Hujaelewa jambo, muulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Una hoja, mpelekee hoja. Akizikataa usilazimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Ninarudia tena. Mkuu wako ni Mungu mwenyewe. Akikuelekeza jambo, uwe makini kusikiliza na litimize au lifanye. Usipoelewa kitu alichokuelekeza, muulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Una hoja ya kumpelekea, mpelekee hizo hoja. Akizikataa hoja zako, usilazimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walokole wale tunalazimisha hoja. Mungu tayari alishagoma, anasema hiki kitu unachokiomba hapana, siwezi kukupa. Wewe unalazimisha. Mungu nipe, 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 utakesha mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano yako na Mungu, kuwa mnyenyekevu na msikivu kwa mkuu wako. Isaya 41 mstari wa 21. Isaya 41 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi 21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Toeni hoja zenu zenye nguvu. Mungu wetu sio mtu, sio Mungu wa vita kiasi hicho. Sio Mungu mkali kiasi hicho kwamba hatuwezi kukaa. Mungu ni kama rafiki. Tuna uwezo wa kukaa naye tukaleta hoja kama mezani, Mungu nina hoja zangu hapa. Sikiliza Mungu wangu, hoja yangu ya kwanza hii na hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Peleka hoja kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ushirikiano, ndio ushirika na Mungu. Ninaposema mimi na ushirika na mtu fulani, maana yake hoja nitakazozileta tutakaa chini tutashauriana, jambo hii hoja iko sawa au haiko sawa? Je, itakuwaje? Tutaifanyaje? Tutatimiza vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Tuna ushirika na huyo mtu. Hauwezi kusema na ushirika na mtu fulani halafu hoja za kwangu ni zangu na za kwake ni zake. Ushirika huo hakuna. Lete hoja mbele za Bwana na yeye ataleta hoja yako. Ukimwambia Mungu, nina hoja yangu, ninaomba unifanikishe, Mungu atakuuliza nikufanikishe ili iweje? Halafu nikufanikisha inakuwaje? Unamletea hoja ya nguvu. Mungu ukinifanikisha nitafanyika mlango kwa wengine, nitafanyika baraka kwa wengine. Aha, kumbe. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Peleka hoja zako kwa Mungu. Kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana. Utaenda kusoma mwenyewe kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 17 mpaka 32. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 17 mpaka 32. Utaona habari za Ibrahimu. Ibrahimu, ngoja nikusomee mstari mmoja au wa 17. Nikusomee mstari mmoja wa 17. Neno la Mungu linasema hivi. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Nisome na wa 18. Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu, hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watajibarikia, watabarikiwa. Na mstari wa 19, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri kwa nini nafikia kiwango Mungu ananena maneno haya ya kwamba siwezi kumficha lolote Ibrahimu? Kwa sababu gani unafikiri? Ni kwa sababu ya unyenyekevu wa Ibrahimu na usikivu wa Ibrahimu. Alikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na akanyenyekea kuitii.
Wewe angalia.